TV.
Na wakati huu sasa ni heshima yangu tena niweze kumwalika tena askofu wetu, mama yetu Rose Mgeta, ili aweze kusema neno kama neno la kutoka kwa watu wa Mikocheni, watu wa Mlima wa Moto. Karibu sana mama.
Hakika nimesikiza kila mmoja aliyesimama mbele yetu alikuwa na kitu kizuri cha kumtukuza Mungu. Na sisi kama Mlima wa Moto tunayo rambirambi yetu kwa ajili ya familia. Tunatoa pole sana, na sasa namkabidhi nani, lakini amina, asante. Amina, asante. Amina, Mungu akubariki sana. Basi naomba nawe kama una rambirambi yako mahali popote pale, ni wakati wa kuwatia moyo. Safari ya Singida ni ndefu sana na bado kule kuna mazishi. Tuwashike mkono kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki sana. Amina, asante.
Asante sana Bishop. Asante sana kwa rambirambi nzuri. Kama ambavyo nimeiona ni kama imeshiba kidogo. Naomba makofi tena jamani. Kanisa la Mlima wa Moto ni kanisa la watu wenye upendo sana. Hawakuachi wakati wa raha yako, hawakuachi wakati wa shida yako, hawakuachi hata unapoenda mautini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi yawezekana kuna mtu mwingine ambaye naye angependa ashiriki katika namna moja ama nyingine, labda na rambirambi yake. Huu ni wakati nimkaribishe ili aweze kufanya chochote. Karibu sana. Inawezekana sijapata jina lako, lakini unasema na mimi nilikuwa na rambirambi yangu, sikujua nifanyeje. Basi karibu, ni muda huu. Wakati ambapo mnajiandaa kuja, ni wakati mzuri ambapo tutaenda kusikia maneno ya shukurani. Bwana asifiwe sana, kutoka katika familia. Naomba dada yangu Mwelu, popote ulipo, najua uko tayari ili uweze kusema neno la shukurani. Ratiba yetu inayofuata sio ndefu sana. Baada ya maneno mawili matatu, tutaingia katika utaratibu wa kuweza kuanza kuaga. Itakuwa ni tukio la mwisho kabisa, maana tukishamaliza kuaga, kitakachofuata itakuwa ni utaratibu tu wa safari. Kama kuna mtu ambaye ana rambirambi ama kuna kikundi kina rambirambi, tafadhali karibu sana.
Habarini za saizi mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi kwa majina naitwa Blandina Njau, na mimi nimesimama hapa kama rafiki, ndugu, dada na mfanyabiashara mwenzake Neema Nalaila Kiula. Na Neema sisi ni mwenzetu, ni mfanyabiashara mwenzetu, ni familia yetu pia, na tukaona ni vizuri sana tuje kujumuika na nyie siku hii ya leo. Na pia tuwashukuru sana watumishi wa Mungu wote ambao wametutia moyo. Najua maneno yote ambayo yamezungumzwa hapa sio kwa ajili ya huyu mtu ambaye amekufa, kwa sababu yeye tayari ameshalala, ni kwa ajili ya sisi wote ambao tumebaki hapa. Kwa hiyo tuyachukue yale yote mazuri yaliyozungumzwa, na ni vizuri sana sisi wote tulioko hapa tukayafanyia kazi. Tumesikia mtumishi alikuwa ni mnyenyekevu, na ni vizuri sana na sisi tukaiga, tukafuata mfano wa baba yetu ambaye ametangulia. Sisi tuna rambirambi yetu na tutaiwasilisha vizuri sana kwa Neema, na tunatoa tena pole kwa familia nzima. Neema na familia yako, tunakupenda, tunakutakia safari njema, na Mwenyezi Mungu aendelee kukutia moyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante. Asante sana.
Unaangalia Ebeneza TV,